Mpenzi mtazamaji wa M-DIMO TV, na sasa nikukaribishe kusikiliza sehemu ya pili ya mafundisho ambayo yalitolewa katika warsha ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na hii basi inahusu mambo ya familia, kama nilivyosema hapo mwanzo kuwa mada hii inahusu hasa watu wazima. Basi karibu ungane nasi mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana.
Mamlaka ya kufundisha hadi ukomae maadili yako wapi? Kwenye familia. Mnaanza kupaelewa sasa eh? Ndio maana nikasema mkae mkao wa kuondoka hapa na kwenda kubadilika. Mlijua hilo. Sasa hii familia tunayoizungumza inaundwa kutokana na hawa watu wanaingia kupitia nini? Ndoa. Unaingia kwenye familia kuunda familia kupitia nini? Ndoa. Sasa pamoja na mtu kuingia kwenye ndoa kwa utashi wake, sikiliza eh? Pamoja na wewe kuingia kwenye ndoa kwa utashi wako, lakini ujue kwamba ndoa haiwi chini ya utashi wako. Mlioko kwenye ndoa mwanze kujua, pamoja na umeingia kwenye ndoa kwa utashi wako, lakini kamwe ndoa haiwi chini ya utashi wako. Ndoa ni utashi wa Mungu. Unapaswa kuongozwa na utashi wa Mungu. Utashi wa Mungu maana yake mpango wa Mungu katika ndoa. Mungu ameweka mpango wake katika ndoa, na ule mpango wake ndio mwongozo wa maisha yako wewe katika ndoa. Iweje leo waweka wewe masharti ya kumuongoza Mungu kwenye ndoa yako? Shida inakuja pale ambapo unaingia wewe unavyotaka wewe. Unaingia kwa bosi wako, alafu unamwambia bosi, hebu kaa pembeni leo nakaa kwenye kiti chako. Inakuja kweli? Atakufanya nini? Huyu wa serikalini atakufukuza kazi. Na Mungu je? Kwa hiyo tunaingia tukiwa na mambo mengine kichwani. Imeandikwa, hawa watoto wameandika utoto ni malezi. Mamlaka ya malezi yako kwa nani? Kwenye ndoa. Tusikilize vizuri sana hapo. Umbile la ndoa ni utashi wa Mungu. Kwa hivyo wanandoa wanawajibika kwa mpango wa nani? Wa Mungu. Ndani ya ndoa kuna mpango wa Mungu, na ule mpango unakudai wewe uwajibike kwa ule mpango, sio kwenda kuubadilisha ule mpango. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia mapendano na mahusiano ya upendo ya wazazi, ya mume na mke, yamejengwa juu ya wajibu mbili. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ile kubwa namba 2363 imejengwa juu ya wajibu mbili. Wajibu wa kwanza ni kuwa waaminifu. Ili mahusiano yenu yawe mazuri, mnadaiwa kuwa waaminifu. Wajibu wa pili ni kuheshimu uhai. Baba aliyetangulia pale amesema vizuri kabisa kwamba uhai uheshimiwe toka wapi? Toka lini? Toka kutungwa mimba hadi kifo cha kawaida. Sasa unapowajibika kwa uaminifu na heshima kwa uhai, unaimarisha mahusiano yenu ya upendo. Kwa hiyo uaminifu na heshima kwa uhai ni mpango wa nani? Mpango wa Mungu. Na mahali pengine katika katekisimu anasemaje? Uhai na umoja na huo uaminifu kamwe hazitenganishwi. Umoja wenu na uumbaji kamwe hazitenganishwi. Sheria kanoni namba 1055 inasema wazi wazi, wanaoingia kwenye ndoa mwanamke na mwanaume ni kwa manufaa yao na manufaa ya watoto. Lakini ili mpate manufaa yenu nyinyi, Lazima muheshimu manufaa ya watoto. Manufaa ya watoto, kuheshimu uhai, ndio kigezo cha nyinyi kupata nini? Manufaa, umoja, furaha, amani. Hamtapata kama hamuheshimu nini? Uhai, uumbaji mpya. Na katika fundisho jingine la kanisa, Gaudium et Spes, kanisa katika ulimwengu wa leo, namba 47 inasema hivi: ustawi wa mtu binafsi, wa familia, wa jamii na wa taifa na ulimwengu vimefungamana kabisa na hali njema ya ndoa. Tulikuwa tunazungumzia hapa jumuiya ndogo ndogo, changamoto kibao. Ustawi wa jumuiya umefungamana kabisa na hali njema ya ndoa za watu wake. Ustawi wa parokia yetu hii umefungamana kabisa na hali njema ya ndoa za watu wa parokia hii. Ustawi wa Tanzania umefungamana kabisa na nini? Na hali njema ya ndoa za viongozi wao. Patamu hapo eh? Eh? Mmepaelewa? Ukiharibu, kama ndoa yako sio sawa sawa, umeharibu jamii, umeharibu taifa, umeharibu familia yako.